Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Reginald Mengi ambaye leo hii ndo hasa anazikwa. Muda mfupi uliopita ibada maalum imefanyika katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania huko mkoani Kilimanjaro, hasa pale Moshi, usharika wa Moshi. Tumeshuhudia ibada imefanyika pale, lakini pia tumeshuhudia salamu za viongozi mbalimbali wa serikali ikiongozwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na sasa kinachoendelea ni kwamba mwili huo unapelekwa maeneo ya Machame ambapo ndipo hasa shughuli za mazishi zitafanyika pale ni Machame Nkuu. Tutashuhudia baadaye wakati ambapo hivi sasa msafara unajipanga kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea pale Machame. Mimi naitwa Farahia Midle, hapa studio za Mikocheni nipo na mwenzangu.
Ninaitwa Juma Kapalatu, mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio 1 popote pale ulipo. Hivi sasa tutakuletea mtiririko kuanzia hapa kanisani mpaka pale katika kijiji cha Nkuu Nsinde Kisereni Machame, ambapo makaburi ya familia yako pale kwa lengo la kuweza kumhifadhi Dr. Reginald Mengi katika makazi yake ya milele. Na ikumbuke kwamba makaburi yale Faria Mile ndio yamejumuisha ndugu, jamaa na marafiki, lakini kikubwa watu wengi wa familia ya kina Mengi wamezikwa pale. Kwa hiyo na yeye anazikwa pale, na ikumbuke mwaka 2005 mtoto wake wa pili wa kiume Motie Mengi naye alizikwa pale. Kwa hiyo pembezoni mwa kaburi la Motie atazikwa Dr. Reginald Mengi, ambapo tunasemekana kwamba kulingana na taarifa kutoka kwenye familia kwamba Dr. Mengi kutokana na upeo mkubwa aliokuwa nao Motie na jinsi alivyokuwa na mapenzi naye, basi sio mbali kazikwa pembeni yake. Kwa hiyo na sehemu ilikuwepo, na leo tunashuhudia muda mfupi ujao, na hivi sasa gari maalum ili hapo kwenye runinga yako naliona ilibeba mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi na unatolewa katika kanisa pale na kuanza sasa msafara wa kuelekea kule Machame. Na viongozi mbalimbali wamehudhuria. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameongoza, ametoa ujumbe wa serikali pale, ametoa ujumbe wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, jinsi gani ameguswa na kifo cha Dr. Mengi, na amesema kwamba kulingana na taarifa na salamu za serikali, Dr. Magufuli amesema kwamba Dr. Mengi alikuwa ndio mshauri wake mkuu wa masuala ya uchumi na biashara. Kwa hiyo waziri mkuu leo ametupa kitu ambacho Watanzania wengi tulikuwa tujui kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Mengi katika masuala mazima ya kukuza uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo kumbe Dr. Mengi Faria alikuwa ni mshauri mkuu wa rais katika masuala ya uchumi na biashara. Kwa hiyo unaona jinsi gani pia vile vile serikali ya awamu ya tano imepata pigo kuondokewa na mshauri wa masuala ya uchumi na biashara.
Na nakumbuka hata hapa jijini Dar es Salaam wakati shughuli za kuaga mwili huo zilikuwa zinafanyika katika viwanja vya Karimjee, tulisikia pia salamu kutoka kwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Profesa Kabudi, ambaye yeye alitoa salamu kwa niaba ya serikali, na miongoni mwa mambo aliyozungumza akasema kwamba serikali inamtambua Dr. Reginald Mengi kama mmoja wa watu ambao wamesaidia kukuza uchumi wa Tanzania, kwa sababu ni mtu ambaye ana maeneo mengi ambayo yanatoa ajira kwa Watanzania, ana maeneo mengi ambayo yanazalisha, lakini pia kodi inapatikana kupitia biashara hizo ambazo anazo Dr. Reginald Mengi. Na leo hii tunashuhudia safari yake ya mwisho kabisa katika dunia hii, ambapo muda mfupi ujao tutashuhudia akiwa anazikwa katika makaburi ya familia kama ulivyoeleza Juma Kapalatu awali. Na mtazamaji wetu wa ITV, East Africa TV, Capital TV, Radio 1, Capital Radio pamoja na East Africa Radio, kinachoendelea hivi sasa katika viwanja vya kanisa la KKKT usharika wa Moshi ni kwamba gari hilo ambalo tayari jeneza limeshapakiwa naonekana, na sasa hivi msafara unaanza kujipanga kwa ajili ya kuondoka katika viwanja hivyo vya kanisa na kuelekea pale Machame ambapo ndipo hasa shughuli za mazishi zitafanyika. Tumeshuhudia maelfu ya Watanzania ambao wamejitokeza hii leo katika kuhakikisha kwamba wanashuhudia ibada ya kuaga mwili wa mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi.
Aha, na nahabarishwa Faria Mile, kuna mtu mmoja kati ya watangazaji tunasema kwamba hii ni Media United, kwamba kuna watangazaji wenzetu ambao wako kule nyumbani ameshafika kina Baby Kabaye kutoka Clouds FM, The People Station. Tujiunge nao tuweze kuwasikiliza pale makaburini kuna nini, labda huenda kuna jambo jipya pale makaburini.
Tunasema asante sana kwa TBC na TBC ambao pia wamejiunga na matangazo.
Kwako Baby Kabaye.
Watu wanakuja kutoka kanisani, kila mtu anafika kwa muda wake.
Tunachopata sasa hivi ni mziki, wanaotayarisha kaburi wanaendelea kutayarisha kaburi, wageni wanaendelea kuja, waombolezaji wanaendelea kufika, tukijua na tukizingatia kwamba safari ya mwisho ya Dr. Reginald Abraham Mengi akiwa juu ya ardhi tunakuja kuishia hapa. Baada ya hapa tutakuwa tunaangalia tu kwenye msalaba wake ambao atakuwa amewekewa pale, kama vile tumeona kwenye misalaba mengine ambao ya ndugu zake. Kingine labda kujua hapa ni mtaa ambao uko hapa nje unajulikana kama Nkuu Kisereni, ambao ndio mtaa ambao kusema kweli watoto wote wa hii mtaa ambao sasa hivi kuwapatia jinsi na namna kuhakikisha kwamba ni watu wenye utu na haki sawa kama binadamu yoyote.
Saidia kwenye elimu.
Kwa hivyo hao ni watu wa miongoni ambao wanalia, ni watu ambao wamekuja hapa wanaomboleza, ni watu ambao wanaojiuliza leo hii baba yuko wapi, mlezi wetu yuko wapi? Ndio tunaanza ratiba vizuri, magari mengi yamepaki pale, kuna msafara ambao unakuja kuitumia barabara ya Moshi Arusha kuja kufika hapa ili tuweze kumpumzisha mpendwa wetu Dr. Reginald Abraham Mengi kwenye nyumba yake ya milele ambayo itakuwa karibu, atakuwa kwenye mkono wa kushoto wa mwanae Rodney Mutie Mengi, ambayo ni kitu mwenyewe Dr. Reginald Abraham Mengi alikuwa ameomba kwamba ikifika wakati wake wa kufa awekwe kwenye upande wa kushoto wa mwanae Rodney Mutie Mengi. Sasa tunaenda upande wa pili ili nikuoneshe makazi, lakini hapa ndo nyumba yao. Ukikaa ukiangalia sasa hivi ni nyumba ya kisasa unaita modern house, lakini jaribu kufikiria kwamba ilikuwa vipi enzi zile, ilikuwaje wakati ule, wakati nakwambia ilikuwa maeneo ya zamani. Sasa hapa twende tukaangalie nini kinachoendelea kule, na tunaenda kabisa kwenye akina Deo ambao wako kule ili tuambie kwamba waendelee na shule ambayo inaenda pale. Mimi sasa hivi naenda kuungana na wenzangu, lakini namwachia Deo ambayo yuko kwenye makaburi atupatie kidogo historia ya makaburi. Hii ni Midday United Mashup, tukimwenzi na tukimkumbuka baba yetu, mwenyekiti wetu Dr. Reginald Abraham Mengi.
Wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi, maandiko yanasema hivyo. Hapa nilipo japo si mavumbini, lakini ni ardhi ya maeneo ya Machame, mkoa wa Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania, ambapo miaka 77 iliyopita Dr. Reginald Abraham Mengi alizaliwa na baadaye kulelewa hapa, na eneo hili hasa ni eneo la maziko ambapo itakuwa nyumba ya milele yake Dr. Reginald Abraham Mengi. Yeye alikuwa ni mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP kwa muda mrefu, lakini vile vile mbali na kufanya biashara alikuwa ni philanthropisti ambaye alipenda sana kusaidia watu, hasa watu ambao wanahitaji msaada, wakiwemo walemavu. Lakini leo tukisema buriani, alikuwa pia mwandishi baada ya kitabu chake mwaka jana cha I Can, I Will, I Must. Na leo mtazamaji wa EATV, ITV, Capital TV, lakini vile vile wasikilizaji wa Radio 1, East Africa Radio pamoja na Capital Radio, tunapata matangazo ya moja kwa moja kutoka maeneo haya ya Machame, Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania. Jina langu ni Deogratius Kitama, nikikukaribisha kwenye eneo la maziko na nyumba ya milele yake Dr. Reginald Abraham Mengi, ambako ni hapa ambako nimesimama upande wangu wa kulia, ambapo muda si muda basi mwili wake utafika hapa nyumbani kwake, ambako pia ni sehemu ya nyumba ya familia, ambako atalazwa kwenye nyumba yake ya milele. Atakuwa pembeni ya mtoto wake marehemu Rodney Mutie Mengi ambaye alitoka takribani miaka 14 iliyopita. Rodney yeye akiwa ni mtoto wake wa pili, lakini akiwa pia ni mtoto wa kiume mkubwa zaidi. Pia Rodney alikuwa ni mwanzilishi, yani founder wa East Africa TV pamoja na East Africa Radio, ambapo pia matangazo haya yanaruka moja kwa moja. Mtazamaji, kumbuka kwamba tumekuwa na wewe kwa takribani siku 6 hivi sasa tangia ambapo Dr. Reginald Abraham Mengi atutoke duniani huko Dubai, Falme za Kiarabu. Dr. Reginald Mengi yeye baada ya kuzaliwa hapa alianza maandamano bado yanaendelea kule. Tunaendelea na maandamano ya mwili wa Dr. Reginald Mengi kutokea kanisani.
Naam, Na mtazamaji, sasa kinachoendelea pamoja na msikilizaji ni kwamba msafara umeshatoka Moshi mjini na kwa sasa unaelekea katika maeneo ya Machame pale Nkuu, ambapo ndipo hasa shughuli za mazishi yatafanyika.
Ndio.
Tumeshuhudia wenzetu wa kina Deo wametuonyesha kwa uchache tu mambo yalivyo pale na jinsi ambavyo maandalizi yameshakamilika yote.
Naam.
Kwa hivyo wanachosubiri sasa ni msafara uweze kufika na mazishi yaweze kufanyika. Kinachoendelea sasa ni msafara umeanza safari na kwa sasa hivi unaelekea. Sasa hivi tunashuhudia gari hilo ambalo limebeba jeneza lenye mwili wa mwenyekiti mtendaji wa IPP ndo hasa hivi sasa lipo barabarani likiwa mbele linaongoza msafara huu ambao utafika pale maeneo ya Machame na shughuli za mazishi zitaanza. Bado tunaona Watanzania baadhi yao wamejitokeza pembeni mwa barabara kumwaga mara ya mwisho, hawaamini, lakini ndio hasa kilichotokea tunashuhudia.
Ni kweli.
Ndio.
Ni kweli Faria, kama ulivyosema, leo imekuwa tofauti kidogo, leo imekuwa tofauti na jana kwa sababu leo naona nikitazama hapa kwenye runinga naona msafara huu unakimbia kweli kweli, gari lile linakimbia tofauti na jana, labda kutokana na muda uliokuwa umepangwa wa kwenda kumpumzisha Dr. Mengi kulingana na wakati. Lakini idadi ya Watanzania bado wako wengi sana pembezoni mwa barabara, bado wakishuhudia msafara huo ambao siku ya leo sidhani kama watapata fursa ya kuweza kushika hata lile gari, kwa sababu gari nikiangalia spidi kwa si wazoefu wa kuendesha magari, ile gari iko kwenye kama spidi 50, 70 na kwenda mpaka spidi 80. Kwa hiyo inakimbia sana ili kuwahi ratiba ambayo imepangwa kule makaburini, kwa sababu tukifika kule makaburini katika kijiji cha Kisereni pia vile vile kuna ratiba fupi ambayo itafanyika pale kama ibada fupi, alafu baadaye itafanyika shughuli sasa. Maana kuna vitu mitambo siku hizi tunaweza kutumia mitambo maalum ya kuweza kushusha jeneza lile.
Juma, kama tunavyofahamu sasa hivi gari hilo likiwa lipo katika spidi kweli kweli, huku baadhi ya Watanzania wakiwa wamesimama pembezoni mwa barabara, wengine wakionekana kama wanafagia, wanarusha maua, na tulipata pia historia ya kuelezwa kwamba maua ama majani yanaposhikwa hivyo, kwa historia ya huko mkoani Kilimanjaro ni heshima kubwa sana.
Na hapa ni nyumbani, hapa ni sehemu ya nyumbani kidogo.
Naam.
Picha unaiona hapo katika runinga yako ni sehemu ya nyumbani. Idadi kubwa wa Tanzania bado wanasubiria nyumbani kuona mwili ule ambapo utakuwa unaingizwa pale.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.